Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Israel na Hezbollah wamesitisha mapigano, lakini hali si shwari kwa pande zote mbili. Kumetokea mapigano hivi majuzi na wamerushiana risasi. Hata hivyo, mapigano hayo ya silaha yalianza kutekelezwa kwa mara nyingine tena Jumatano iliyopita kufuatia miezi 14 ya uhasama. Israel na Hezbollah walisitisha mapigano wakionyesha kwamba wakati huu ndani ya siku 60 hakutakuwa na mapigano, ambapo raia wasiokuwa na hatia ambao walikimbia makazi yao wakarejea nyumbani. Lakini jambo hili linaonekana kuharibiwa katika maeneo mbalimbali huko Lebanon baada ya Israel kurusha makombora yake ndani ya ardhi ya Lebanon wakiwasaka kundi la Hezbollah. Kundi la Hezbollah lenye makao yake nchini Lebanon likajibu tuhuma za ukiukwaji wa usitishaji mapigano wa Israel kwa mara ya kwanza tangu kufikiwa kwa mapigano tete wiki iliyopita, na kundi hilo la wanamgambo lilisema siku ya Jumatatu. Lakini saa chache baadaye jeshi la ulinzi la Israel IDF lilitangaza mashambulizi ya anga dhidi ya kurusha makombora na katika miundombinu nchini Lebanon. Israel imefanya mashambulizi yake ya kila siku dhidi ya Lebanon kuanzia siku moja baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya taifa la Kiyahudi na Hezbollah kuanza kutekelezwa Jumatano iliyopita. Hezbollah baada ya kuona hivyo ilizindua jibu la awali la kujihami kwa mashambulizi makali. Hezbollah inadaiwa imerusha makombora mazito ambayo yamegusa katika maeneo ya Golan Heights huko nchini Israel. Hata hivyo, kundi hilo lilisema katika taarifa iliyonukuliwa na kituo cha televisheni cha Beirut cha Al Mayadeen siku ya Jumatatu, kikisema kwamba kimeamua kujibu mapigo baada ya kurushiwa makombora na jeshi la IDF la Israel. Tumerusha makombora mazito ndani ya Israel. Tulisitisha mapigano ndani ya siku 60, lakini wenzetu wamevunja makubaliano. Tuliamua kufanya mashambulizi, ilielezwa taarifa iliyotolewa na Hezbollah. Kwa upande wao, IDF iliripoti kwamba kundi la kijeshi la Lebanon lilifyatua makombora mawili ya chokaa kuelekea Har Dov chini ya sheria za kimataifa. Eneo hilo linachukuliwa kuwa ni eneo la Syria ambalo kwa sasa linamilikiwa na Israel. IDF pia ilipiga dazeni ya wazinduaji na miundombinu ya kigaidi kote Lebanon, ikiwa ni pamoja na eneo la kurusha mashambulizi ya Hezbollah, IDF ilisema katika taarifa yake Jumatatu usiku. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar alidai kuwa mashambulizi ya Israel yanatekeleza badala ya kukiuka usitishaji wa mapigano. Israel haikiuki maelewano ya kusitisha mapigano bali inayatekeleza kwa kujibu ukiukwaji wa Hezbollah, Saar aliandika kwenye ukurasa wake wa X siku ya Jumatatu. Israel imevunja usitishaji mapigano takribani mara 100 tangu makubaliano hayo kusitishwa. Hii ni ripoti iliyotolewa na CNN ikinukuu vyanzo mbalimbali vilivyoeleza juu ya namna ambavyo Israel imekuwa ikishambulia katika eneo la Lebanon. Maafisa wa Marekani wameelezea wasiwasi wao kuhusu mashambulizi yanayoendelea Israel katika ardhi ya Lebanon, Axios iliripoti ikinukuu vyanzo mbalimbali huko katika Mashariki ya Kati. Hali hiyo inaweza kusababisha kuporomoka kwa amani ya muda kulingana na afisa mmoja. Moja kati ya eneo ambalo Israel inadaiwa kwamba imekiuka makubaliano ni siku tu ya kwanza ambapo raia wa Lebanon walipokuwa wakishangilia kutaka kuingia katika majumba yao, Israel iliwazuia ikisema ndani ya vijiji 60 raia hawaruhusiwi kuingia. Israel na Hezbollah zilibadilishana shutuma za ukiukwaji wa usitishaji wa mapigano. Uhasama kati ya Hezbollah na Israel ulizidi kuongezeka mnamo Oktoba mwaka 2023 wakati kundi hilo la wanamgambo lilipoanza kushambulia maeneo ya Israel mara kwa mara na kutangaza mshikamano na Wapalestina wa Gaza. Israel ilitangaza operesheni ndogo za ardhini kusini mwa Lebanon mwanzoni mwa Oktoba, huku ikiimarisha mashambulizi ya anga dhidi ya Beiruti na miji mingine. IDF iliua watu kadhaa wa vyeo vya juu katika uongozi wa Hezbollah wakati wa makombora, akiwemo kiongozi wa muda mrefu wa kundi hilo Hassan Nasrallah. Chini ya masharti ya kusitisha mapigano, IDF lazima iondoke Lebanon ndani ya siku 60 na kutoa udhibiti wa eneo lililoshikiliwa kwa jeshi la Lebanon, wakati kamati ya kimataifa itakuwa na jukumu la kusuluhisha malalamiko ya ukiukwaji. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein.